Wajinga ndio watatiki, labda wajinga ndio watatiki.
Mimi tuko pale studio, mimi nilikuwa nimekaa huko vocal room na Elisha alikuwa hayupo kabisa. Umeona? Baadaye kuna kijana mmoja akawa amekuja, huyo kijana mweupe hivi, akadai kwamba anaimba hip hop. Alikuwa tu umri wa kawaida tu wa miaka 20 tu hivi, kijana kijana tu fulani hivi. Ilikuwa ni majira ya saa 10. Sasa sisi kwa tunarekodi nyimbo za asili, kaambia cha nyimbo za hip hop mpaka nibadilishe nini external. Maana kuna nyimbo tu za asili nyingi, alikuta niko na mix nyimbo za asili. Akasema ah, akaniuliza baadaye kuna mkali hapa ambaye naimba hip hop. Nikamwambia mkali wa hip hop hapa yupo, lakini hayupo sasa hivi, hayupo kwa mwingine ameenda hapa, ameenda mjini. Ila baadaye atakuja. Nikasema hata mpaka kumtafuta kwenye simu. Sasa tukaendelea kukaa, sababu alikuwa anasubiri kwamba tufanyeje, tubadilishe hiyo disk asikilize nyimbo. Baadaye tumekaa hapo sasa, sijajua kama alikuwa na chat naye Elisha. Tumekaa tu pale, baadaye tukawa nimemwona Elisha amekuja, umeona hapo studio. Amefika pale Elisha akawa amesimama mlangoni, akaangalia angalia watu, baadaye akaingia akaweka simu yake chaji hapo na akakaa pembeni, umeona amekaa pembeni. Kale kajamaa kakaniulizaje, hapa sehemu ya toilet ni wapi? Nikamwambia ni hapo tu nyuma, zunguka. Amezunguka pale nyuma, yaani hata kuchelewa hata dakika moja kuisha, akawa amerudi. Sasa ameuliza toilet hapo, amerudi au hiyo choo kimemshinda? Umeona, tumekaa hapo, kakaja kakakaa pembeni, kakaja kani alipokuwa amekaa Elisha, kaja kakakaa karibu yake. Tumekaa hapo hata dakika moja kushuka, tumeona imekuja gari cruiser. Umeona, ilifika cruiser, wakashuka washikaji wawili, mmoja yaani walikuwa wajuma watatu, mmoja akaingia ndani, mmoja akabaki pale nje, alikuwa amesimama pale mlangoni kwenye gari pale, alikuwa na silaha. Umeona, alipoingia yule jamaa ndani akawa tusalimia, jamani, shwari shwari, sisi tuna shida, tuna huyu hapa. Wakawa wamemnunua wakamchukua. Sasa kale kajamaa ndo kakachukua ile simu, kale karoka litangulia kuja, kakasema hii si ndio simu yake? Sasa naye kakaichomoa kakaondoka na sasa ndio kajua kwamba kuna kaka jamaa kalikuwa kamekuja kutuma kupeleleza tu, yaani hata sisi hatukuelewa, lakini baadaye kanyenga kaondoka watu na kwenye gari na huyo jamaa. Yaani walivyoshuka, mmoja aliingia ndani, mwingine akabaki sasa pale mlango pale kwenye gari amesimama na ndo alikuwa na silaha, na mwingine alikuwa kwenye upande wa mlango. Kwa mle ndani aliingia mmoja, ndo kama amemchukua, akamwambia nyanyuka, wamemshika kwa nyuma wakaondoka naye bila chochote kile wala kubisha, yani alinyanyuka tu wakaondoka. Sasa mimi nahisi labda alikuwa anachatilia kwa message, kwa sababu kabla ya hilo tukio alikuja mida ya mchana mchana hivi pale kwangu. Mimi swaga ni jamaa yangu sana, alikuja pale mchana mchana kwangu akaniambia, ah, Masi, kuna message hapa nimetumiwa na watu kwamba nisiende kumwamini kila mtu. Umeona? Alafu sasa kuna watu lakini wameniambia nifuate hela mjini, kwamba sasa sijui kama wameniitia hela au ndo wanaenda kuniteka. Umeona? Kama niomba shilingi 1,000 ya usafiri, nikamwambia 1,000 mimi sasa hivi sina. Sasa sijui nilivyomwambia vile, ninaona akaisha akaenda nyumbani kulala. Sasa naona waliendelea kumchatisha, naona kama vile walimitia pale studio kwamba njoo tuko studio.
Kifikiria Tanzania huwaga sipati jibu, nawaza mpaka nachokaga. Nikikuuliza unaiona wapi Tanzania, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza dhani ni utani, eti Mudude na Soka Kibao ndo hawaonekani hivyo, ila naomba mtambue, hii ni dunia na sote tunapita tu. Haya mnayotufanyia, kuna siku na ninyi mtayalipa.